Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Ni siku chache yakini ambazo zahesabika, tumche Mola manani, ndo lengo lake hakika. Ni mwezi wa ihsani na huruma bila shaka kwa walio masikini na wanyonge kadhalika, wale walio na imani hukithirisha sadaka, huwapa walio duni nao wakafarijika. Ramadhan, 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 Ramadhan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na programu yetu ya kuweza kufungulisha watu miadhini na kufuturisha watu kama Kijana Badilika na Sheikh Obo, leo tumeamua kualika ndugu zetu vijana wenzetu katika imani kwa lugha ya leo, na natanguliza neno la samahani ikiwa litawakwaza kwa yeyote atakayelisikia, wanaojulikana kama albino. Wana mingi ya kusema, na kama walivyosema kutangulia kwangu kwamba wao wametengwa, wao hufanywa ni jamii ya kando, ni maneno ya kusikitisha. Lakini alhamdulillah kwa siku ya leo Al Yatim Project Group tumeweza kualika wao hapa pamoja na vijana wengine kwa lengo la kufuturu pamoja, bali si hawa wa kiume walioko hapa peke yake, kuna na upande wa pili, sitting room ya pili ni wanawake, lakini tumesema itatoshelezeka kwa siku ya leo tuweze kuwarekodi wanaume peke yake pasina wanawake. Na jambo la kheri kama hili limeweza kufanywa na ndugu yetu aliyoko Nairobi. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, na hilo lilolifanya Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Sina mingi ya kusema isipokuwa namkaribisha mmoja kati ya ndugu zetu aweze kutupa neno la shukrani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni shukrani zetu kwa Al Yatim Foundation chini ya uangalizi wa Hassan Obo ambao ametualika katika shughuli hii ya iftar pamoja na ndugu zetu ambao ni albinism. Tunawashukuru sana katika fursa hii ya kutujumuika pamoja na sisi. Alhamdulillah, na Allah awapatie inshallah jaza yenu hapa duniani na kesho akhera inshallah. Alhamdulillah, tunashukuru kwa siku ya leo kuweza kujumuika pamoja, japokuwa tunakuwa ni marginalized community, yani tumekuwa kando kiasi, lakini alhamdulillah mmetukumbuka na mzidi kutukumbuka na mtufuatilie sana, maana tuna mitihani mingi ambayo tunapitia kama kupata kazi. Wengi wetu tumesoma alhamdulillah, tumefikia mpaka chuo kikuu, lakini kupata kazi ni mtihani. Kama mtaweza ku reach out na kufuatilia na kufanya statistic ili muweze kutusaidia katika njia moja au nyingine, itakuwa ni kheri inshallah, na jaza yenu inshallah itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo machache, napenda kuwashukuru nyote na Allah abariki inshallah. Wa assalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, sina mingi ya kusema, lakini kule kusema kwamba wao wenye kutengwa kama nilivyotangulia kwenye maneno yangu ya awali au ya mwanzo, lakini ni kwamba si haki wala si sawa wala si vyema, ni sisi kusimama na wao kama Al Yatim Project Group. Inshallah hakuna yoyote tunaimbagua, hata uwe kilema sampuli gani, Na hata uwe na mapungufu sampuli gani, kama Al Yatim Project Group tuamini ya kwamba alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zetu, kwa taufiki ya Mungu tutazidi kushikana mikono, tuzidi kuangalia vipi tutakayoweza kusaidiana kwa namna moja au nyingineo. Na mwito wametoa kwamba wamesoma, na mimi ndio mwanzo leo kukaa na wao kwa sampuli kama hii, lakini kabla ya hafla hii nikiwasikia maneno yao nimeona kwamba wasomi wapo na wao wamesoma. Ikiwa wamesoma ni muhimu katika jamii, ni sisi kushikamana mkono na wao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuifunge kwa imani, shime na tujipindeni kwenye hii Ramadhani, kwa matini Qur'ani tafusiri tusomeni.